Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anaendelea na kampeni zake za mkoa kwa mkoa, jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa bana, tumeshuhudia kwa siku ya leo alikuwa Green City Mbeya, na leo wakati anafika Mbeya kuna miongoni mwa matukio ambayo yametokea ambayo yameshtua kidogo. Hapa ni baada ya mlinzi wake wa pembeni kuanguka kwa siku ya leo. Utakumbuka kuna kama ziara zake kama tatu mbili hivi ambazo sasa hivi zinaenda. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna siku pia mlinzi wake ambao ni mwanamama ambaye anasimamaga nyuma yake, kuna kipindi pia naye ni kama alishikwa na kizunguzungu hivi akataka kuanguka, mwisho siku akachukuliwa. Lakini kwa siku ya leo tumeshuhudia pia mlinzi mwingine wa kiume ameweza kuanguka wakati rais ndipo alipokuwa anawasili pale Green City Mbeya. Hii hapa imetoa taswira na watu wengi, kila mmoja amezungumzia pia tukio hili kwa aina yake. Wengi wakiwa wanahusisha pia na imani za kishirikina, lakini pia wengine wakiwa wanahusisha pia na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea hapa kwetu nchini, especially wengi wakiwa wanasema kwamba hawa ambao wanaendelea na masuala ya kampeni, huku pia vyama vingine vikiwa vinadai kwamba havitashiriki kama Chadema wanavyosema kwamba hawatashiriki mpaka pale reforms zitakapofanyika, wao wakiwa wanaendelea. So kuna wengi wakawa wanaenda mbali zaidi, wanagusia mpaka masuala ya kinabii ambao waliweza kuzungumza. Kama utakuwa unakumbuka vizuri zaidi, Askofu Gwajima alizungumza akasema kwamba kuna watu wengi na wakubwa ambao watapoteza maisha especially kwa mwaka huu, na kuna watu wengi watakuwa wanatoa kafara ili waweze kushinda uchaguzi wa mwaka huu, lakini licha na hivyo vyote ambavyo watakuwa wanavifanya bado hawatashinda. Kwa hiyo kwa hili ambalo kwa siku ya leo limeweza kutokea, watu wengi zaidi wamezidi kuunganisha doti zao na kusema kwamba huenda labda ni hizi imani ambazo zipo, imani za kishirikina, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Lakini kwa Rais JPM hatukushuhudia pia matukio kama haya ya mlinzi kuanguka, japo hii inaweza ikawa ni matatizo labda ya kiafya, especially kama wataalamu wanavyozungumza, wanasema kwamba ni masuala ya moyo, na kuta moyo unasukuma damu kwa kasi, hivyo mwili unaishiwa nguvu na mambo mengine kama hayo. Lakini pia kwa tukio hili ni kwa mara ya pili mlinzi anaanguka akiwa anamlinda Samia. Wewe unafikiri kwamba issue ambazo sasa hivi zinaendelea zitakuwa vipi? Lakini pia unahisi ni kweli kile ambacho alikisema Gwajima pamoja na watumishi wengine mbalimbali kusema kwamba kwa mwaka huu watu wengi zaidi, especially watu wakubwa watapoteza maisha kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yataendelea? Lakini utakumbuka uchaguzi ni kama zimesalia siku kama 54 hivi kwenda kufikia uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo video ambayo ulikuwa nitazama hapo pamoja na picha mbalimbali zilikuwa zinahusu matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea kwa ndugu zetu Green City Mbeya.